Ninaitwa Daktari Chris Mauki, naomba nikukaribishe sana katika platform hii ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha yako kama ambavyo imebadilisha maisha ya watu wengi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, katika maeneo matano makubwa: malezi, mahusiano, ndoa, familia pamoja na maendeleo binafsi. I am very much sure katika maeneo haya unahusika either yote au zaidi ya eneo moja au mawili, na ukiamua kuwa mwanafamilia hii, basi utaweza kubadilisha maisha yako na ya rafiki yako ambaye utamwalika awe memba wa familia hii kwa ku subscribe, kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, lakini vile vile kitufe kilichokuwa na picha ya kengele au image ya kengele, ili kila wakati tuna upload uweze kuwa mwana familia na kupata taarifa zetu. Leo naomba nikupe topic ambayo itahusiana na maendeleo yako binafsi na vitu ambavyo au vijitabia ambavyo huna budi kuvibadilisha ili uweze kufika katika ndoto yako. Naomba nikupe tofauti ya akili mbili, akili mgando na akili pevu. Mwanadamu ana akili, ana uwezo kudwell kwenye akili mbili, akawa na akili mgando au akawa na akili pevu. Bahati mbaya hatuzaliwi na akili hizi, lakini mazingira yetu ya maisha yana uwezo wa kukupa exposure ya uchaguzi, ukaweza kuchagua kuwa na akili pevu au akili mgando. Sasa naomba nikupe mazingira ya akili hizi mbili au tofauti ya akili hizi mbili, growth mindset pamoja na fixed mindset. Growth mindset kama akili pevu na closed mindset kama au fixed mindset kama akili mgando, ili uweze kujua ya kwako ni ipi katika akili hizi, ya kwako ni ipi, na uweze kufanyia kazi kama ya kwako itakuwa imeangukia katika akili mgando. Akili mgando ni negative na akili pevu ni positive au ni chanya. Jambo la kwanza, akili pevu inatazama sana vitu vya sasa, inatazama sana here and now. Wale wanaosoma psychology wanafahamu kuna theory inaitwa existentialism ya Viktor Frankl, inaongea kuhusu leo na sasa, kutazama mambo ya sasa na sio kudwell kwenye mambo ya zamani. Akili mgando inabaki kwenye kuwaza vitu vya zamani, inabaki kwenye kuogopa vitu vya zamani, inabaki kwenye kuhisi kwamba vitu vya zamani vitanifanya leo nisiendelee. Bill Gates aliwahi kusema, ukizaliwa masikini hatukulaumu wewe, tunalaumu wazazi wako, sababu hivyo ni vitu vya zamani. Ukifa masikini tunakulaumu wewe kwa sababu umeshindwa kushughulika na vitu vya sasa. Akili pevu inashughulika na vitu vya sasa na vinahusiana vipi na vitu vya kesho. Akili ya mgando inastaki kwenye vitu vya zamani. Kwetu tulikuwa hivi, hatukulelewa hivi, wazazi wangu waliachana, sisi kwetu masikini, kwa hiyo na sisi hatuwezi tena kwa sababu zamani imeathiri leo. Sikusoma, sikuenda shule, hawakunipenda sana. Achana na kustaki kwa vitu vya zamani kwa sababu hiyo ni akili mgando, hiyo ni fixed mindset. Tofauti ya pili ni kwamba akili mgando ina hofu ya kukosa, ina hofu ya kuachwa, ina hofu ya kumisi vitu, ina hofu ya kutokujua vitu, wakati akili pevu ina kiu ya kujifunza wakati wote, ina kiu ya kukua wakati wote, ina kiu ya mabadiliko wakati wote. Achana na akili mgando ambayo inastaki kwenye hofu tu ya kukosea. Nikifanya hivi nitakukosea, nikifanya hivi nitabahati mbaya, mimi sijui, mimi siwezi, sijawahi kufanya hicho kitu. Ukimuuliza mtu kitu akasema sijui, ukamuuliza akasema siwezi, ukamuuliza akasema sijui kama nitaweza kufanya hichi kitu, ujue ana akili mgando. Ukimuuliza mtu akasema sijui kwa sasa lakini naweza nikajifunza hicho kitu, au akasema nakiweza hicho kitu na hata kama sijui vizuri nitaweza kukimasta, huyo mtu ana akili pevu iliyo tayari kujifunza mambo mapya. Lakini tofauti ya tatu, akili pevu iko tayari kuwasaidia wengine wafanikiwe. Akili pevu, hata kama mtu ameona nimefanikiwa, ana kiu wenzake wafanikiwe. Wakati akili mgando inahisi kufanikiwa ni anasa. Ukiona mtu ambaye akiona mtu amefanikiwa anasema Freemason, ana uganga, katumia mganga, ana kwake anafuga nyoka, kwake ana hichi kitu, ana hichi kitu, ametambika, ameenda kwenye makaburi, ameua mdogo wake, ndio maana hivi, ametoa kafara. Watu wenye mawazo hayo ni watu wenye akili mgando, fixed mindset. Watu ambao wana akili pevu, anataka kufanikiwa na haishii kwenye kiu yake ya kufanikiwa, anataka watu wengine wafanikiwe vile vile kupitia mafanikio yake. Na sio tu kupitia mafanikio yake, hata kule kufanikiwa kwake anaamini kwamba kule kufanikiwa kunaweza kukawa chanzo cha wengine kufanikiwa. Tofauti ya nne, akili mgando, lawama ni kila siku. Atalaumu mvua, atalaumu jua, atalaumu kutokusoma, atalaumu apendwi, atalaumu analaumiwa, atalaumu anaonewa, atalaumu amedhulumiwa, analaumu kila kitu katika maisha yake. Huyu ni mwenye akili mgando. Hawa kule kwenye leadership tunawaita followers, wanalaumu kila kitu. Wakati watu wenye akili ya makuzi, akili pevu au growth mindset, wao kila wakati hawalaumu, ila wanatafuta solution. Hawa tunawaita leaders, wanatafuta solution. Watu ambao ni leaders wenye mindset ya uongozi na ukiongozi wanatafuta solution katika kila kitu. Wale wengine ambao wana fixed mindset wanalaumu kila kitu, na ukiona mtu analaumu sana ujue ana akili mgando. Na tofauti ya tano, hawa ambao wana akili mgando ni wagumu sana kwenye kujifunza, ni wagumu sana kwenye kuendelea, ni wagumu sana kwenye kuona fursa. Lakini wenye akili pevu kwenye kila kitu anataka kujifunza, kwenye kila changamoto anataka kujifunza, kwenye kila ugumu anaangalia fursa. Na hawa ndio tunawaita pessimist, watu ambao changamoto yote ikitokea kwao anaangalia nijifunze nini kwenye huu ugumu, nijifunze nini kwenye hii changamoto. Na tofauti ya mwisho na tofauti ya sita, watu wenye akili mgando wanaogopa mabadiliko wakati wote. Mabadiliko yakitokea wanayaogopa, wanayahofia, wanaanza kujifinya, wanaanza kukwepa, wanaanza kurudi nyuma, kwa sababu wanajua mabadiliko yameleta kifo katika maisha yao. Wakati watu wenye akili pevu, growth mindset, wakiona mabadiliko wanayafurahia, kwa sababu wanajua ni mlango mwingine wa kujifunza, wanajua ni fursa nyingine ya kubadilika, ni fursa nyingine ya kuongeza, ni fursa nyingine ya kuongeza biashara, ni fursa nyingine ya kuongeza mtazamo wao, mtazamo chanya katika kuongeza kipato chao. Fursa yoyote ikija ya mabadiliko, ujue ni fursa ya kukua. Anayeweza kuangalia kwa jicho hilo ni mtu mwenye growth mindset au akili pevu peke yake. Nimekupa tofauti sita za akili pevu na akili mgando. Swali linabaki kwako, wewe uko wapi katika hii? Na kushauri, kama ulikuwa kwenye akili mgando, anza kupaki mabegi yako leo, uhame uende kwenye akili pevu. Dunia ya sasa inahitaji watu wenye akili pevu au growth mindset. Naitwa Dr. Chris Mauki.